Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa siku ya leo amefanya mkutano na waandishi wa habari katika eneo la ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Kagera, ambapo ameeleza hali ya majeruhi walionusurika katika ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea siku ya Jumapili kuwa majeruhi wote wameruhusiwa kutoka hospitali isipokuwa majeruhi mmoja ambaye anaendelea kupokea matibabu. Aidha, Msigwa ameeleza kuwa miili yote marehemu 19 iliyoagwa siku ya jana katika uwanja wa Kaitaba tayari imeshasafirishwa kuelekea kwa ndugu na jamaa zao ili kuendelea na shughuli za maziko.
Nitoe pole pia kwa majeruhi wote waliopata majeraha baada ya ajali hii. Tulikuwa na majeruhi takriban 26 ambao walipata matibabu, walipelekwa katika hospitali yetu hapa ya serikali, wametibiwa, na hivi ninavyozungumza nanyi, katika majeruhi hawa 26 wote wameruhusiwa kurudi nyumbani kasoro mmoja. Kulikuwa na majeruhi wawili ambao walikuwa hawakupata majeraha makubwa, kwa hiyo hawakufikishwa hospitali, waliachwa pale pale uwanjani, lakini hao wengine waliofikishwa hospitali wameshapata matibabu, wameruhusiwa isipokuwa mmoja ambaye naye anaendelea vizuri. Matarajio yetu ni kwamba baada ya muda mfupi na yeye ataruhusiwa kurudi nyumbani baada ya hali yake kuimarika. Tulikuwa na miili hiyo 19 ambayo tumeiaga jana tukiongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwajulisha kwamba miili yote imeshasafirishwa kwenda kwa jamaa zao. Kampuni ya ndege ya Precision imetoa ushirikiano huo kuhakikisha miili yote inafikishwa pale ambapo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Kwa hiyo miili yote 19 imesafirishwa. Tuna miili mitatu ya marehemu ambao ni raia wa Kenya. Zinafanyika taratibu ya kuipeleka nchini Kenya, lakini pia kuna raia mmoja wa Uingereza. Mawasiliano yanaendelea na ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini kwake Uingereza. Kwa hivyo tukishakamilisha hiyo, itakuwa miili yote imefikishwa kwenye maeneo ambayo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Na taratibu za maziko zinaendelea, zimeanza tangu jana. Wako ambao wamezika jana na wengine watazika leo kwenye maeneo mbalimbali. Nirudie kutoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Pole kwa Watanzania wote, pole kwa wadau wote wa usafiri wa anga. Hii ni ajali ambayo hatukuitarajia, imetokea na imetukumba, lakini niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kufanya juhudi za kuimarisha usalama katika usafiri wa anga katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.